سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا أخي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم انفعنا بما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمينا تعليم المتعلم.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo fi shafaqati, katika kite, wanasihati na kunasihi. Yambaghi, yatakikaniwa, an yakuna awe mwenye elimu, mushfiqan, mwenye kite, nasihan, mwenye kunasihi, ghaira hasidin, sio hasidi. Falhasadu, basi hasad, yadhuru, wala yanfa'u, wala yanfaishi. Wakana ustadhuna, na alikuwa ustadhi wetu, Sheikhul Islam Burhanuddin Hudyadi rahimahullah, amrehemu Mwenyezi Mungu, yakulu, akisema, inna almuallima, hakika kijana cha mwalimu, yakunu aliman, au mwanachuoni, lianna almuallima, kwa sababu mwalimu, yuridu, yataka, an yakuna talamidhuhu, wawe wanafunzi wake, ulama, ulama. Barakati basi kwa baraka ya utajiri wake, shafaqati, na kite chake, yakunu uluhu, yao kijana chake, aliman, mwanachuoni. Wakana, alikuwa, yukhbiru, al-adalla Burhanuddin rahimahullah, Mwenyezi Mungu taala, wakati wa somo kwa kijana chake, as-sadri ash-shahid husamuddin, upanga wa dini, wasadri taji dini, rahimahullah, Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, wakati kubra, wakati wa kubwa, baada ya masomo yote, wakana, alikuwa, yakulu, akisema, tabiatuna, tabia yetu, takillu, huchoka, watamallu, huchoka, fi dhalika alwaqti, katika wakati huo. Faqala abuhuma, akasema baba yao, inna alghurabaa, hakika wageni, wa aulada alkubarai, na watoto wakubwa, yatunani, wananijilia mimi, min aqtari al-ardi, kutoka majimbo ya ardhi, fala budda, basi hapana jinsi ya budi, min an uqaddima, nitangulize, asbabahum, masomo yao, bibarakati shafaqati, basi kwa baraka ya kite chake, tafawwaqa abnau, walishinda watoto wake, ala akthari fuqahai, juu ya wanazuoni wengi, ahli al-ardi, ya watu wa ardhi, fi dhalika al-asri, katika zama hizo,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينبغي, natakikana, alla yunazia ahadan, asitete na yoyote, wala yukhasimahu. Wayambaghi, yatakikana, alla yunazia, asishindane, ahadan, na yoyote, wala yukhasimahu, wala asitete na yeye, liannahu, kwa sababu jambo hilo, yudhi'u awqatahu, lapoteza nyakati zake. Qila, kumesemwa, almuhsinu, mwenye kufanya wema, sayujza, atalipwa, biihsanihi, kwa wema wake, walmusiu, na muovu, satakfihi masawihi, yatamtosha yeye maovu yake. Anshadani, ameniimbia mimi, asheikhu, sheikhi, alimamu, imam, ruknul islami, nguzo ya Uislamu, Muhammad ibn Abi Bakr, Muhammad ibn Abi Bakr almaruf, maruf biimami Khawahir Zada, kwa jina hilo Imam Khawahir Zada almufti, mwenye kutoa fatwa, rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu. Qala, amesema anshadani, ameniimbia mimi sultanu shariati, mtawala wa sheria, Yusufu al-Hamadani, Yusuf al-Hamadani rahimahullahu ta'ala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wala tajzi insanan, wala usimlipe mwanadamu, ala sui fi'lihi, juu ya uovu wa kitendo chake. Sayakfihi, yatamtosha yeye, ma, yale ambayo, fihi, yuko ndani yake, wama, na yale ambayo, huwa yeye, failuhu, ni mwenye kuyafanya. Waqila, na kumesemwa, man arada, yoyote anayetaka, an yurghima, aidhalilishe, anfa aduwihi, pua ya adui wake, falyukarrir hadha shi'ra, akariri haya mashairi. Wa unshitu, na nimeimbiwa, idha shi'ta, ukitaka, idha shi'ta, zama ukitaka, antalqa aduwaka, umkute adui wako, raghiman, hali ya kuwa ni mdhalilifu, wataktulahu, na umuue, ghamman, kwa dhiki, watahriqahu, na umchome, ghamman, kwa dhiki, farum lilula, kusudia juu, kusudia utukufu. Wazdad, na uzidishe, min alilmi, kutokamana na ilmu. Innahu, hakika ya amri na shani, man izdada ilman, yoyote mwenye kuzidisha ilmu, zada hasiduhu, atazidisha yule hasidi wake, ghamman, kero. Wa alaika, jishughulishe, antashtghila, wa alaika, jilazimishe, antashtghila, ujishughulishe, bimasalihi nafsika, na maslahi ya nafsi yako, la biqahri aduwika, si kwa kumtendesha nguvu adui wako. Fa idha qumta, zama ukisimama, bimasalihi nafsika, na maslahi ya nafsi yako, talammana dhalika, litakusanya hilo, qahra aduwika, kumtendesha nguvu adui yako. Fa idha qumta, wa iyyaka, na kutahadharisha wewe, walmuadata, na kufanyiana uadui, fa innaha, hakika huo uadui, taflahuka, utakufedhehesha, watudhiu awqataka, na utapoteza nyakati zako. Wa alaika, jilazimishe, bitahammuli, kuvumilia, la siyama, khaswa khaswa, min assufahai, kutoka kwa masafihi. Qala Isa ibn Maryam, amesema Isa ibn Maryam, salawatullahi, rehma za Mwenyezi Mungu, ala nabiyina, ziwe juu ya mtume wetu mtukufu wa daraja, wa alaihi, na juu yake. Ihtamilu, vumilieni, minasafihi, kutoka na safihi, wahidatan, mara moja, kaitarbahu, ili mupate faida, ashran, mara 10. Wa unshitu, na nimeimbiwa, libaadhihim, kwa baadhi yao, balautu nnasa, nimewaonda watu, qarnan, qarni, baada qarnin, baada ya qarni, falam ara, sikuona, ghaira khatalin, isipokuwa mwenye gogi, wakali, na mwenye chuki. Walam ara, wala sikuona, fil khutubi, katika vituko vya zama, ashadda waqan, kikali zaidi kwa kutuka, wa as'aba, na ni kizito zaidi, min muadati rijali, kuliko kufanyia na waadui na watu. Wadhuktu, na nimeonja, mararata alashiyai, uchungu wa vitu, turran, vyote, fama shay'un, hakuna kitu, amarra, kilicho na uchungu zaidi, min suali, kuliko kuomba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayambaghi, na yatakikana, alla yunazia ahadan, asishindane na yoyote, wala yukhasimahu, wala sitete na yeye, Liannahu, kwa sababu jambo hilo, yudhi'u awqatahu, lapoteza nyakati zake. Qila, kumesemwa, almuhsinu, mwenye kufanya wema, sayujza, atalipwa, biihsanihi, kwa wema wake. Walmusiu, na mwenye kufanya uovu, satakfihi, yatamtosha yeye, masawihi, maovu yake. Anshadani, ameniimbia mimi, ashaykhu, shekhe, alimamu, imam, ruknu lislami, nguzo ya Uislamu, Muhammad ibn Abi Bakr, Muhammad ibn Abi Bakr almarufu, mwenye kujulikaniwa, biimami Khawahir Zada, kwa Imam Khawahir Zada almufti, mwenye kutoa fatwa, rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu. Qala, amesema, anshadani, ameniimbia mimi, sultanu shariati, mtawala wa sheria, Yusufu al-Hamadani, Yusufu al-Hamadani rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Wala tajzi insanan, wala usimlipe mwanadamu, ala sui fi'lihi, juu ya uovu wa kitendo chake. Sayakfihi, yatamtosha yeye, ma, yale ambayo, fihi, yuko ndani yake, wama, na yale ambayo, huwa yeye, fa'iluhu, ni mwenye kuyafanya. Waqila, na kumesemwa, man arada, yoyote anayetaka, an yurghima, aidhalilishe, anfa aduwihi, pua ya adui wake, falyukarrir hadha shi'ra, akariri shairi hii. Wa unshitu, na nimeimbiwa, idha shi'ta, zamu ukitaka, an talqa aduwaka, umkute adui wako, raghiman, hali ya kuwa ni mdhalilifu, wataktulahu, na umuue, ghamman, kwa dhiki, kwa kero, watahariqahu, na umchome, ghamman, kwa dhiki, farum lilula, kusudia utukufu. Wazdad min alilmi, zidisha kutokamana na ilmu. Innahu, hakika ya amri na shani, man izdada ilman, yoyote mwenye kuzidisha ilmu, zada hasiduhu, atazidi hasidi wake, ghamman, kero. Zada hasiduhu, atazidi hasidi wake, ghamman, kero. Wa alaika, jilazimishe, an tashtaghila, ujishughulishe, bimasalihi nafsika, na maslahi ya nafsi yako, la biqahri aduwika, sio kumtendesha nguvu adui wako. Fa idha qumta, zamu ukisimama, bimasalihi nafsika, kwa maslahi ya nafsi yako, tadhammana dhalika, litakusanya hilo, qahra aduwika, kumtendesha nguvu adui wako. Wa iyaka, na nakutahadharisha wewe, walmuadata, na kufanyiana uadui, fa innaha, hakika huo uadui, taflahuka, utakufedhehesha, watudhiu awqataka, na utapoteza nyakati zako. Wa alaika, jilazimishe, bitahammuli, kwa kuvumilia, la siyama, khaswa khaswa, min assufahai, kutoka kwa masafihi. Qala Isa ibn Maryama, amesema Isa ibn Maryam, salawatullahi, rehma za Mwenyezi Mungu, ala nabiyina, ziwe juu ya mtume wetu mtukufu wa daraja, wa alaihi, na juu yake. Ihtamilu, vumilieni, minasafihi, kutokamana na safihi, wahidatan, mara moja, kaitarbahu, ili mupate faida, ashran, mara 10. Wa unshitu, na nimeimbiwa, libaadhihim, kwa baadhi yao, balautu nnasa, nimewaonda watu, qarnan qarni, baada qarnin, baada ya qarni, falam ara, sikuona, ghaira khattalin, isipokuwa mwenye gogi, wakali, na mwenye chuki. Walam ara, na wala sikuona, fil khutubi, katika matukio ya zama, ashadda waqan, kali zaidi kutukia, wa as'aba, na zito zaidi, min muadati rijali, kuliko kufanyiana waadui na watu. Wadhuktu, na nimeonja, mararata alashiyai, uchungu wa vitu, turran, vyote, fama shay'un, hakuna kitu, Amara, chenye uchungu zaidi, mina suali, kuliko kuomba. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Darsa ya leo ambayo ni ya pili katika Shafaqatu wan Nasiha, maudhui yake ni mamoja. Maudhui yake makubwa ni kwamba talibul ilmi hafai kuwa mtu wa kisasi. Talibul ilmi hafai kuwa mtu wa kisasi, mtu wa kulipiza, kwa sababu mambo ya kulipiza, mambo ya chuki, ugomvi, mara wateta na huyu, haya ni mambo humpotezea mtu muda, ni mambo humpotezea mtu wakati wake. Kwa hivyo talibul ilmi atakana ajishughulishe na kusoma tu, muache mtu Yale anayokufanyia yamregelee yeye mwenyewe, kwa sababu hii ndio kawaida. Ukijishughulisha na kujibu, fulani amesema ngoja nimjibu, fulani amesema, hutofanya jambo jingine zaidi ya kujibu watu. Naeleweka? Yatakikaniwa katika maisha ufocus. Mimi kwenye haya maisha nimelenga nini? Mimi nimelenga kwenye haya maisha nataka nifike mahali fulani. Basi wewe katika muda utakaoishi angalia mimi nataka nifike mahali. Usiangalie watu wazungumza nini au watu wafanya nini, kwa sababu ukiangalia watu wazungumza, watu wafanya, hutofika pale ulipopakusudia. Tuelewana na maneno? Kuna kitabu kimoja chaitwa Istamti' bihayatika, kizuri sana, nitawanasihi mkipata namna mkinunua mkisome. Istamti' bihayatika kimetungwa na Sheikh Muhammad Abdurrahman Al-Arifi. Kizuri kizuri, bimaana kizuri. Istamti' bihayatika kimefasiriwa kizungu chaitwa Enjoy Your Life. Ni kizuri, alhamdulillah, nimekisoma zaidi ya mara tatu. Nimekisoma zaidi ya mwanzo mpaka mwisho, na ni kitabu ndani ukikiangalia afundisha namna ya kuishi na watu, namna ya kuishi na watu, tabia zao. Lakini uzuri wake zaidi ni kwamba kila akikueleza namna ya kuishi na watu, kisha hukuletea Mtume alikuwa akiishi na wao vipi. Ni kizuri kutolea mawaidha, ni kizuri kutolea darasa. Moja katika milango, nimesahau jina la mlango, ni kitabu nimekisoma zamani, lakini kila akimaliza mlango chini huandika msemo. Chini huandika nini? Msemo. Mlango mmoja nakumbuka baada ya kumaliza kuandika, chini kuna msemo aliuandika. Na ukumbuka msemo huu wasema hivi: ukitaka kupanda jabali, kwa Kiarabu amuleta asema, ukitaka kupanda jabali ufike kileleni, usiangalie mawe mawe yanayoanguka, usiangalie. Ukitaka kufika wapi? Kileleni kwenye jabali, usiangalie vile vijiwe vijiwe vinavyo nini, vinavyoanguka. Wewe ukishika panda, ukishika kuna kijiwe huko kimeanguka, chana nacho, kwa sababu wewe focus yako ilikuwa nini? Ufike kileleni. Tofahamiana? Kwa hivyo ikiwa mmoja wenu ataka kufika mahali, ana mahali amelenga ataka kufika, lakini ataka kuangalia Zaidi amesemaje, Amri amesemaje, ayo fulani, haufiki kokote. Utabakia na hiyo Zaidi na Amri mpaka maisha yako yatamalizika, wewe ukazana nani? Zaidi na Amri. Pale ulipolenga hakikisha umefanya nini? Umefika. Kwa hivyo usiwe ni mtu wa kuangalia watu. Ndio katika huu beti asema, idha shi'ta an talqa aduwaka raghiman wa taqtulahu ghamman wa tahriqahu ghamman farum lil'ula wazdad min alilmi innahu man izdada ilman zada hasiduhu ghamma. Kila ukizidisha ilmu, yule anayekuchukia yazidi kuwa na kero. Huyu jamaa vipi? Na nahau pia yeye jua, yeye jua. Ameketi yeye kuhusudu, akija akiangalia na faraidhi hivi ashaielewa, yeye ameielewa. Ameketi na mantiki hivi ashaijua. Kwa hivyo wewe kila siku amtia nini yeye? Wamtia kero, kwa sababu ya kwamba wewe kila siku wazidi kupanda. Nafahamika maneno. Kwa hivyo ni muhimu ufocus na kile ambacho umekikusudia. Na amesema wa alaika bitahammul, jilazimishe kuwa mvumilivu. Na haya mambo mimi naizungumza mara kwa mara mbele yenu, tujifundishe kwa nani? Wavumilivu. Asema Nabii Isa, asema ihtamilu min as-safihi wahida kay tarbahu ashara, nyinyi kuweni wavumilivu mara moja, kwa sababu faida mtakazopata ni 10. Kwa hivyo tuweni wavumilivu, twaweza tukachekwa huko nje. Ndio hao masafihi. Safihi ni mtu pumbavu, mtu ambaye hajielewelewi, mtu kitikiti dhahiri.
Yeye ndiye hajielewi, lakini huona watu wengine hawajielewi. Huko nje ukachekwa, watu waweza akasema maneno eti na huona kuja kusoma huyu ataelewa huyu. Mtu akakwambia bana jibaba jizima hili anakuja kusoma kuja kutafuta nini? Maneno mengi, lakini yasikushughulishe. Tufahamiana, majirani hawa hapa mara kwa mara huwa tuwazungumza, ni watu ambao hawamalizi maneno, kila wakati ni matusi tu, ni matusi tu. Sasa ukiwaangalia wao hufanyi kitu, maadamu wewe wajua kwamba unachokifanya chamridhisha Mwenyezi Mungu, wewe lenga pale ulipokusudia. Tufahamiana, na sitaki kuzungumza maneno mengi, lakini lau nitayazungumza yale ambayo mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu alipokuja hapa alipambana nayo, watu kusema, watu kulaumu, watu kumkabili, lakini alikuwa amefanya nini? Alikuwa mwenyewe kuna kitu amefocus, alivumilia akalenga pale mahali kwa miaka takriban 41 42, yuwasomesha tu. Natija amepata hakupata? Amepata. Mwenyezi Mungu inshallah amrehemu. Kwa hivyo na sisi pia kama tutaka tufaulu, tusiweni ni watu wa kuangalia watu, tusiweni ni watu wa kusikia watu wazungumza nini, na watu wakizungumza wewe tayari ushaanza kupanda hasira. La, wewe lenga pale ulipolenga, somesha unavyosomesha, nenda lile ambapo kwamba wafanya, umekuja kusoma wewe soma. Matatizo hakuna mahali ambapo hakuna matatizo, kila mahali matatizo yako, lakini vumilia, kwa sababu baada ya muda utakwenda kuona faida ya kule kuvumilia. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na. رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا، أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما دائما وأخلات قياما علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.